Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu a'lam wa antum la ta'lamun. Asa unaweza ukapenda kitu ikawa ni shari kwenu, na unaweza ukatukia kitu ikawa ni khairi kwenu. Wallahu a'lam wa antum la ta'lamun, Allah anajua lakini nyinyi hamjui. Baadhi ya wakati mtu anapata mitihani mpaka anasema limadha yahduthu hadha, kwa nini haya yanatokea kwangu tu? Kwa sababu Allah anajua na sisi hatujui. Qala ahadu ulama, mmoja katika ulama anasema inni adu Allah fi hajati, mimi namwomba Allah katika haja yangu. Fa idha atani iyaha farihtu marra, akinipa nilichomwomba nafurahi mara moja. Wa idha lam yu'tini iyaha farihtu asharati marrat, na akiwa hajanipa nafurahi zaidi ya mara 10,000. Kwa nini? Kwa nini unafurahi mara 10,000 kama hujapewa? Sema lianna alula ikhtiyari, kwa sababu la kwanza chaguo langu ikhtiyarullah, lakini la pili ikhtiyarullah allamul ghuyub, chaguo langu sijui kama zuri au baya, lakini la pili la kuninyima ni chaguo la mwenye kujua siri Allah subhanahu wa ta'ala. Jamilatun hiya thiqatun bi rabbil ibad, kitu kizuri mtu kumwamini Allah subhana. Leo mtu akiwa na baba mtoto anamwambia wenziwe mimi na baba na baba, hana wasiwasi. Na wewe kwa nini una wasiwasi? Una Rabbun, una Allah mlezi, Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe vyote. Umeshindwa imani na mtoto wako? Ya ghali ya qurrat aini ya habibi ish ma'i lahdha, ya sayyidi, naomba uishi na mimi pamoja. Ewe dadangu mtukufu, katika muda huu nipe masikio yako. Aida aqlaka ala rasik, rudisha akili yako katika kichwa chako. Leo mtu amepanda ndege juu, ana amani na utulivu mpaka analala na anakunwa na anakula, hamjui dereva, mlevi, kichaa, mwenda wazimu. Kwa nini mtu hana amani na utukufu? Ana Rabb, ana Allah subhanahu wa ta'ala anaoendesha maisha yako. Kuwa na amani na Allah subhanahu, mpe maisha yako. Jamilatun hiya thiqatun bi rabbil ibad wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ukipata mitihani sema Allah anajua, hakika sisi hatujui. Tilka ijabatun shafia, hili ndio jawabu la kukinaisha. Liqaulina, kwa kauli yetu, limadha yahduthu dhalika li, kwa nini mimi napatikana na haya? Lianna Allahu ya'lam wa nahnu la na'lam, kwa sababu Allah anajua na sisi hatujui. Wengine mbona marafiki mashoga wananikimbia? Fahamu khurujum ba'dhu nnas min hayatik au dukhuluhum ilaiha rahmatun min rabbik, baadhi ya watu kutoka katika maisha yako au kuingia katika maisha yako ni rehma ya Allah subhanahu jalla wa ala, ni rehma marafiki wakikukimbia au baadhi ya watu wakaja katika maisha yako. Rahmatun la nudrikuha illa ma'al waqt, hii ni rehma ambayo hatujui isipokuwa pale baadaye. Al-a'wam tughayyiru al-kathir innaha tubaddilu tadharith al-gibar, hakika fahamu al-awam, hizi siku, zama, tarehe na miezi inabadilisha, miaka inabadilisha mambo mengi. Innaha tubaddilu tadharis al-gibal, mpaka inabadilisha ugumu wa mawe wa majabali. Mtu unaweza ukatoka naye mbali, lakini kuna watu ukifika huwezi kuendelea nao, pale ndo mwisho, kwa sababu Allah anajua. Fakaifa la tubaddilu shakhsiyatu albashar, vipi isibadilishe utu wa binadamu? Watu wanabadilika. Law alimna kaifa naghriqu fil ajri ba'da almihan, lau tungejua vipi tunazama ndani ya thawabu baada ya mitihani, lama tamannaina surata alfaraj, tusingelitamani faraja ije haraka. Lau yakhudh lam yakhudh minna illa liyutiana, hakuchukua isipokuwa tupe. Fastaqbilu alaqdara biqulubina wa qulubikum alhamdulillah, ikabilini qadar kwa kusema alhamdulillah. Kana salafu salih yatawasauna bithalathi kalimatin, wema waliokuwa wakipita walikuwa wanapeana nusuha kwa mambo matatu. Lau zunyat bidhahab la rajahat bihi, lau yatakuwa itapimwa basi itakuwa uzito zaidi. Man aslaha bainahu wa baina Allah aslaha Allahu ma bainahu wa baina nnas, atakayetengeneza mafungamano mazuri baina yake yeye na Mola wake, aslaha Allahu bainahu wa baina nnas, na Allah atatengeneza fungamano zuri baina yake yeye na watu. Kisha anasema man aslaha sarirata aslaha Allahu alaniyata. Man aslaha sarirata, atakayetengeneza siri yake, Aslaha Allahu ala niyata, Allah atatengeneza dhahiri yake. Man ihtamma biamri akhiratihi kafahu Allahu amra dunia, yoyote atakayejishughulisha na akhira yake sana, Allah atashughulika dunia yake, atamtengenezea maisha yake, watoto wake, familia yake, atamruzuku sehemu ambayo hajatarajia. Kisha ulama wanasema ashaddu anwa'u al-khasara, aina mbaya zaidi kabisa ya khasara, an takuna aljanna ardhuha as-samawati wal ard wala yujad makanu fiha, pepo ina ukubwa baina ya mbingu na ardhi, kisha wewe huna nafasi humo. Hiyo ni hasara kubwa.